And I know the Lord has something for us even this afternoon.
Na ninajua kwamba Mungu ako na kitu kwa ajili yetu mchana huu.
He began by making reference to the book of Revelation.
Alianza kwa kutaja kitabu cha Ufunuo.
And I want to begin by also making reference to the book of Revelation, chapter number 1, verse 1 to 3.
Nami nataka nianze katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
I'm reading from NIV.
Ninasoma kutoka kwa tafsiri ya NIV.
It says, the revelation from Jesus Christ,
Ufunuo wa Yesu Kristo
which God gave him to show his servants what must soon take place.
aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo.
He made it known by sending his angel to the servant John,
Naye akatumwa kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
who testifies to everything he saw.
aliyeshuhudia neno la Mungu aliloliona,
That is the word of God and the testimony of Jesus Christ.
neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
And verse 3 it says,
Mstari wa 3 yasema,
blessed is the one who reads aloud.
anaheri asomaye kwa sauti kuu.
Praise the Lord.
Amen.
I looked at that word and then saying, the one who reads aloud
Anayesoma kwa sauti kuu
the words of this prophecy.
maneno ya unabii huu,
And blessed are those who hear it and take to heart what is written in it,
na amebarikiwa yule anayeyashika yaliyoandikwa humo,
because the time is near.
kwa maana wakati ukaribu.
Say, the time is near.
Akasema wakati ukaribu.
I want you to tell someone that the time is near.
Nataka uambie mtu kwamba wakati ukaribu.
The time is near. Tell them that the time is near.
Waambie jirani mwingine wakati ukaribu.
You see, we've been talking about the last days.
Najua tumekuwa tukinena kuhusu siku za mwisho,
And people keep asking, when is this last, last?
na watu bado huuliza huu mwisho wa mwisho ni upi?
Praise the Lord.
Haleluya.
But the signs are very clear that we are living in the last days.
Lakini ishara zinaonyesha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
I've been studying the book of Revelation.
Nimekuwa nikifanya masomo na kuchambua kitabu cha Ufunuo.
Initially, I used to find the book of Revelation very difficult to understand.
Mwanzoni nilikuwa nikiona kitabu hiki cha Ufunuo kuwa ni ngumu kukielewa.
And there are people who even told me that that is a very difficult book.
Na wapo watu ambao waliniambia kitabu hiki ni kitabu kigumu.
And for some time, I believed them.
Na kwa muda fulani niliwaamini,
And I read with the mentality that it was a difficult book.
na nikawa nikisoma kitabu hiki na mtazamo kuwa ni kitabu kigumu.
But I tell you, when I began to read with prayer,
Lakini nawaambieni, nilipoanza kusoma pamoja na kuomba,
I studied and prayed.
nikijifunza katika kuomba,
And I found that this is one of the best books to read
na nikatambua kwamba hiki ni mojawapo wa vitabu vizuri ya wewe kusoma, maana ni kuhusu unabii,
because it's about prophecy. And the prophecy of the end times.
na ni unabii wa siku za mwisho,
And the end times are with us today.
na nyakati za mwisho ziko nasi leo.
And Jesus Christ himself told us
Na Yesu mwenyewe akatuambia
that when he was going to go, he will still come back here.
ya kwamba atakapopaa kwenda bado atarudi hapa.
The book of Acts, chapter number 1, verse 10 and 11.
Kitabu cha Matendo mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11,
The Bible says, as they were looking into the sky,
Biblia linasema walipokuwa wakitazama angani,
when suddenly two men dressed in white stood beside them.
na tazama watu wawili wakisimama karibu nao wenye nguo nyeupe,
And he told them, men of Galilee,
na wakawaambia, enyi watu wa Galilaya,
why do you stand here looking in the sky?
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
He said, the same Jesus who has been taken from your sight
Akasema, huyo Yesu aliyechukuliwa katikati yenu
will come back the same way you see him.
atarudi vile vile mlivyomuona.
What am I talking about?
Ninanena nini hapa?
Understanding the two major celebrations.
Kuelewa zile sherehe mbili kuu.
Understanding the two major celebrations
Kuelewa zile sherehe mbili kuu
that will take place immediately Jesus returns.
zitakazotendeka punde tu Yesu amerudi.
Tell somebody, two celebrations.
Mwambie jirani, sherehe mbili kuu.
There are going to be two celebrations.
Kutakuwa na sherehe mbili kuu.
Praise the Lord.
Haleluya.
That is what I'm talking about.
Na hivyo ndivyo ninavyoongelea leo.
The celebrations.
Zile sherehe
It is the day of celebration.
ni siku ya sherehe,
That when he comes, there will be celebrations.
na kwamba atakapokuja kutakuwa na sherehe.
The book of Revelation 1 and verse 7.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7
He says, look, he is coming in the clouds.
akasema, tazama yuaja na mawingu,
And every eye will see him,
na kila jicho litamuona,
even those that pierced him.
na hao waliomchoma,
And all the people on earth will mourn because of him.
na kabila zote duniani wataomboleza kwa ajili yake.
So shall it be. Amen.
Naam, itakuwa hivyo. Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
We do not need to be ignorant again,
Hatuhitaji tukose kuwa na ufahamu tena,
because the Bible has even told us the exact place Jesus Christ shall come.
maana Biblia limetuambia mahali maalum ambapo Yesu atakuja.
And therefore, be aware of the false prophets.
Hivyo basi kuweni na ufahamu wa manabii wa uongo.
Do not be swayed when they come. He has come.
Msiyumbishwe, atakapokuja ashakuja.
And some of you say, maybe he has come in Uhuru Park.
Na wengine wenu pengine mtasema atakuja pale Uhuru Park.
Others will come and say in the airport at Johannesburg
Wengine watasema atashuka kule Johannesburg uwanja wa ndege, ama Cape Town ama London.
or Cape Town or in London. No, the Bible is clear.
Hapana. Biblia liko wazi.
God did not want us to be ignorant.
Mungu hakutaka tukose kujua.
The only thing that he has not said is the time.
Kitu pekee ambacho hakusema ni wakati.
In Zechariah 14 and verse 4,
Zakaria 14 mstari wa 4 anasema katika siku hiyo
he says, on that day, his feet will stand on the Mount of Olives,
miguu yake itasimama katika mlima Mizeituni
east of Jerusalem.
kule mashariki ya Yerusalemu.
That is where he will stand.
Hapo ndipo atakaposimamia.
And he says Mount Olive will be split into two
Na Biblia linasema mlima Mzeituni itagawanywa mara mbili,
from east to west
kutoka mashariki hadi magharibi,
and forming a great valley.
na kufanya kuwe na bonde kubwa.
So that is where Jesus Christ shall come back.
Sasa hapo ndipo ambapo Yesu Kristo atakujia.
Praise the Lord.
Haleluya.
So if you want to wait for him,
Kwa hivyo ukitaka kumsubiri,
enda huko. Praise the Lord.
amen,
You go there and wait for him from there.
utaenda huko na ukamsubirie pale.
Because when the Bible says that's where he will come, that's where he will come.
Maana kama Biblia linasema hapo ndipo atashukia, atashukia hapo.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Now, just to give you a highlight of this book,
Hivyo basi sasa nikupatie tu mtamlizo wa kitabu hiki.
I'm not going to go to details, but I just want to set the stage
Sitaingia kwa undani sana, lakini nataka niweke tu mahali pa kukanyagia,
so that as you read the book of Revelation,
ili kwamba unaposoma kitabu cha Ufunuo
you may get to understand the revelation,
upate kuelewa ufunuo wenyewe, maana ni kuhusu nabii.
because it's about prophecy. Praise the Lord.
Haleluya.
It's about prophecy.
Ni kuhusu nabii.
In chapter 1,
Katika mlango wa kwanza
Jesus Christ is revealing himself.
Yesu Kristo anajifunua mwenyewe.
Because the book of Revelation, Revelation means to reveal,
Maana kitabu cha Ufunuo, Ufunuo inamaanisha kujifunua, kusababisha ijulikane.
to make known. So he's making himself known
Kwa hivyo anasababisha ajulikane
by speaking to a man called John.
kwa kunena na mtu aitwaye Yohana.
This man called John, he was in an island called Patmos.
Huyu mtu aitwaye Yohana alikuwa katika kisiwa kiitwayo Patmosi.
That was the place that was used as a prison
Hapo ndipo mahali palipotumika kama jela
for the people whose nations wanted to punish.
kwa watu ambao mataifa yao wangetaka kuadhibu.
And therefore he was sent to Patmos
Kwa hivyo alipelekwa katika kisiwa hicho kama mfungwa
as an imprisonment. But even in that prison,
lakini katika jela hiyo
God is not bound by the prison.
Mungu hazuiliwi na jela hiyo.
He visited him in the prison with the difficult conditions in the prison, in an island where he was alone and isolated.
Akamtembelea katika jela hiyo, katika ile hali ngumu ya jela, katika kisiwa ambacho alikuwa peke yake na ametengwa.
The Bible says God came to speak to him in prison.
Biblia linasema Mungu akamshukia pale katika kifungo.
I have come to prophesy to you today that it doesn't matter where you are.
Nimekuja nikutabirie leo ya kwamba haijalishi mahali ulipo,
It doesn't matter your position today.
haijalishi nafasi yako leo, tumetiwa moyo ya kwamba sisi si wa dunia, ya kwamba sisi ni watu maalum, sisi ni kizazi teule, ya kwamba sisi ni wa Mungu na Mungu wetu ana kila kitu.
We have been encouraged that we are not like of the world, that we are special people. We are a chosen generation, that we belong to God, and our God has everything. He will visit you in the most difficult situation.
Atakutembelea katika hali yako iliyo ngumu.
You only need to speak positive about him.
Inakuhitaji tu nene iliyo sawa pamoja kuhusu yeye.
You only need to speak positive about our God.
Inabidi tu useme sawa kuhusu Mungu wetu, nawe utashinda katika ile changamoto yako.
And he will come through your condition. So he speaks to this man in prison,
Kwa hivyo ananena na mtu huyu aliye katika jela, mahali pa kutengwa,
in an isolated place, in a place where they thought he was now finished, and he was even to die.
mahali ambapo alifikiria huyu ameisha na alikuwa amepeanwa kwa kifo.
Chapter 2 and chapter 3, he talks about 7 churches.
Na kitabu na mlango wa 2 na wa 3 ananena kuhusu makanisa 7
And some of the characteristics of those churches are like the churches we see today.
na baadhi ya tabia ya kanisa hizi na kama zile kanisa zinazoonekana leo.
You can begin to see the challenges they had those days.
Utaweza kuona ile changamoto waliokuwa nazo wakati huo, tunaziona hata leo katika makanisa yetu.
We see them even today in our churches. And there was a message for each one of them.
Na kulikuwa na ujumbe kwa kila mmoja wao.
Now when you get to chapter 4, he's speaking about the future events.
Unapoenda mlango wa 4 ananena kuhusu mambo yatakayotukia.
Now chapter 4 and 5,
Mlango wa 4 na wa 5, mtazamo hapo ni kuhusu kunyakuliwa, ni kuhusu unyakuzi.
the focus there is about rapture. The focus is about rapture. But now, after rapture, the Bible says there will be tribulation.
Lakini sasa baada ya unyakuzi, Biblia linasema kutakuwa na mateso
Beginning from verse 6, chapter 6 up to chapter 18.
kuanzia mlango wa 6 kuendelea mpaka mlango wa 18.
He is talking about things that shall happen during the tribulation.
Anaongea vitu ambavyo vitatukia wakati ule wa mateso.
Hallelujah.
Haleluya.
Tribulation is a very difficult time.
Mateso ni wakati wa hali ngumu sana.
During tribulation is a very difficult time.
Wakati wa mateso ni wakati mgumu sana.
But the Bible says, even in that very difficult time,
Lakini Biblia inasema hata wakati huo mgumu
we were told that they overcame.
tunaambiwa kwamba alishinda,
That there were few people that overcame.
ya kwamba kuna watu kadhaa ambao walishinda.
It is not many, but there are few people that overcame.
Si wengi, lakini ni wachache walioshindwa.
And we were told this morning, by the power of the blood,
Na tuliambiwa asubuhi kwa nguvu za damu,
by the word, sorry, the word of the Lamb, and by the power of their testimony.
ni kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao.
By the blood of the Lamb
Ni damu ya mwanakondoo na kwa nguvu za ushuhuda wao.
and the power of their testimony. And we know who the Lamb is.
Na sisi tunamjua mwanakondoo ni yupi.
When you read the Bible and you see a lamb with capital L,
Unaposoma Biblia na ukiona mwanakondoo na herufi ya kwanza kuu, inasema ni kwa damu ya mwanakondoo.
he's saying by the blood of the Lamb. That is about Jesus.
Hiyo ni kuhusu Yesu.
Hallelujah. And then from there, you go through.
Haleluya. Alafu baada ya hapo unaendelea,
It gives you several things that shall happen during tribulation.
inatupatia mambo kadhaa yatakayotukia wakati huu wa mateso.
It talks about seven seals. It talks about seven seals,
Inaongea kuhusu bahari 7 na tarumbeta 7 na mabakuli 7.
seven trumpets, seven bowls. These are kinds of judgment that will take place during tribulation.
Hizi ni nyakati za hukumu zitakazotokea wakati ule wa mateso.
Hallelujah.
Haleluya.
There are judgments that are going to take place during tribulation.
Ni wakati wa hukumu. Ni hukumu ambayo itaenda kutukia wakati ule wa mateso.
And when the Bible says 7, 7, and 7,
Na Biblia inataja mara 7, 7, 7.
7 bowls, 7 trumpets, 7 Bowls, 7 churches.
Mabakuli 7 na tarumbeta 7 na makanisa 7.
We know that is completeness.
Tunamjua kwamba ukitaja namba 7 hiyo ni ukamilifu.
That is completeness.
Ni ukamilifu.
That everything that happens in Revelation is happening to completeness.
Ya kwamba chochote kinachotukia katika kitabu cha Ufunuo kinatukia katika ukamilifu.
Praise the Lord.
Haleluya.
So what are then these two important events?
Kwa hivyo basi matukio haya mawili ni yapi?
Two celebrations that are pointed out in the book of Revelation, chapter number 19.
Hizi sherehe mbili kuu zinazotajwa katika kitabu cha Ufunuo 19 ni zipi?
That is where I want us to focus on.
Hapo ndipo nataka tuweke mtazamo wetu ya kwamba kutakuwa na sherehe mbili.
That there are going to be two celebrations. Ambia mtu two celebrations.
Sherehe mbili.
There will be two celebrations.
Kutakuwa na sherehe mbili.
I don't know which celebration you want to be part of.
Sijui ni sherehe ipi wewe unataka uwe mmoja wao, lakini ziko mbili sherehe.
But there are two celebrations. You can't participate in both celebrations.
Na hauwezi kuwa mmoja wa sherehe zote mbili.
You can only be in one of the celebrations.
Unaweza kuwa tu katika sherehe moja pekee.
The Bible talks about the marriage supper of the Lamb.
Biblia linaongea kuhusu ile ndoa ama chakula cha jioni cha ndoa ya mwana-kondoo.
The marriage supper of the Lamb. Yes.
Chakula cha jioni cha ndoa ya mwana-kondoo.
You are right.
Thank you.
Tumpigie makofi mazuri. He's a very good interpreter.
Asante.
And God bless you.
Amen.
Utakuwa mhubiri mkubwa.
Amen.
Yes.
Amen.
I prophesied to Gideon one time when he started translating for me. Nakumbuka? Yeah, so I thank God.
Amen.
Now, that is the first one.
Sasa, na hiyo ni ya kwanza.
The second celebration is called the Great Supper of God.
Na sherehe ya pili ni ile karamu kuu ya Mungu.
One is the marriage supper of the Lamb,
Ya kwanza ni ile karamu ya harusi ya mwanakondoo.
and the second one is the Great Supper of God.
Ya pili ni ile karamu kuu ya Mungu.
Some translations use the word supper, others use the word dinner.
Na tafsiri nyingine wanaongea kuhusu karamu ama chakula cha jioni,
They are both meaning the same.
na zote zina maana moja.
Revelation 19, verse 6 to 9.
Ufunuo 19 mstari wa 6 hadi wa 9.
So I want to focus on the marriage supper of the Lamb.
Nataka tuzingatie ile karamu ya mwanakondoo.
And I've told you to ask yourself, which one do you want to participate in?
Na niliwaambia mujiulize ni gani mngetaka kuhusika.
Is it the great supper of God
Je, ni ile karamu kuu ya Mungu
or the marriage supper of the Lamb?
ama ni ile karamu ya harusi ya mwanakondoo?
Ask someone, which one?
Muulize mtu ni gani unataka kuwa,
And expect an answer.
na utarajie kupokea jibu. Uliza mtu, uliza mtu na kujibu. Amen.
So,
Hivyo basi
I'm looking at the marriage supper of the Lamb now.
ninatazama ile karamu ya harusi ya mwanakondoo.
But Revelation 19, verse 6 to 9.
Ufunuo 19:6 hadi 9.
He says, when I heard what sounded, then I heard what sounded like a great multitude,
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi,
like the roar of rushing waters and like a loud pulse of thunder,
na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema,
shouting, Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns.
Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye enzi amemiliki.
He says, let us rejoice and be glad
Akasema, na tufurahi tukashangilie,
and give him glory,
tukampatie utukufu,
for the wedding of the Lamb has come,
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
and his bride has made herself ready.
na mkewe amejiweka tayari.
Praise the Lord.
Haleluya.
He says that his bride has made herself ready.
Anasema na mkewe amejiweka tayari.
Then verse 8, he says, fine linen,
Alafu mstari wa 8, naye uwapewe,
bright and clean, was given to her to wear.
naye amepewa kuvikwa kitani kizuri king'arayo safi.
And In brackets, it says, fine linen stands for the righteous act of God's holy people.
Na kwa mabano pale inamaanisha ili vazi ama kitani kizuri kinasimamia uhaki ama matendo ya haki ya watu wa Mungu walio watakatifu.
Then the angel said to me,
Naye malaika akaniambia,
write this.
andika haya,
Blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb.
ni heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
And he added, these are the true words of God.
Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
He says, blessed
Anasema ana heri
are those who are invited to the wedding supper of the Lamb.
ni wale walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Then he says, these are the true words of God.
Alafu anasema haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
We know the Lamb stands for Jesus.
Tunajua mwana-kondoo inaashiria Yesu,
And the bridegroom or the groom,
naye bi harusi
ni nani? Ni nani?
ni kanisa.
You know, men find it sometimes difficult. When you say, eh?
Unajua,
Bwana asifiwe sana. So the bridegroom
yule bi harusi,
is Jesus.
bwana harusi ni Yesu,
The bride is who?
naye bi harusi ni kanisa.
Kanisa. Or me. Bwana asifiwe.
Ama mimi.
It's about a soul.
Ni kuhusu nafsi,
It is not collective.
si ya wote, ni ya mtu binafsi.
It is individual. I am a church myself.
Mimi ni kanisa binafsi.
Praise the Lord.
Amen.
I am a church myself.
Kibinafsi mimi ni kanisa.
I'm there for the bride.
Hivyo basi mimi ni bi harusi na niko na fahari kuwa bi harusi.
I'm proud to be the bride. But it says, the bride in this case, he is given clothes.
Lakini inasema yule bwana harusi katika maneno haya amepewa kitani,
He is dressed by the bridegroom.
amevikwa na bi harusi.
He doesn't dress himself or herself.
Hajivishi mwenyewe,
They don't choose their own dressing.
hawachagui mavazi yao.
It is the bridegroom that chooses what the bride should put on.
Niye bwana harusi anayechagua bi harusi atavaa nini.
That's why he's saying white linen, fine linen,
Ndio maana akataja kuwa ni kitani safi,
bright
kilicho cheupe king'aro na kilicho safi.
and clean. Praise the Lord.
Amen.
That the bride must be well dressed.
Ili kwamba bi harusi avikwe vilivyo vyema.
I'm not talking about the physical dressing.
Sisemi kuhusu mavazi ya asili,
I'm talking about the spiritual dressing.
ninanenea kuhusu mavazi ya kiroho,
That your dressing should match the standards that God has put in place.
ili kwamba mavazi yako yafikiane viwango ambavyo Mungu ameweka.
It is not about what you choose, but about what God has said that you do.
Si kwa kile unachochagua kufanya, lakini ni kile ambacho Mungu amesema,
That the righteousness is not measured on your standard, but it is measured by God's standard.
ili kwamba utakatifu usilinganishwe na macho yako ama na vile unavyofanya, lakini kiwango cha Mungu.
And that is the kind of bride that Jesus Christ is looking for.
Na hiyo ndiyo biharusi ambayo Kristo anatafuta.
Hallelujah.
Haleluya!
That is what he's looking for.
Na hicho ndicho anachokitafuta.
Let me give you an illustration from the Jewish tradition.
Acha nikupatie mfano kutoka kwa desturi za Wayahudi.
Because as John was writing,
Maana wakati Yohana alipokuwa akiandika,
he was influenced by the culture of the Jews.
alikuwa anaongozwa na desturi ama taratibu za Wayahudi.
Because he was a Jew himself.
Maanake yeye alikuwa Myahudi mwenyewe.
And therefore he had to put this illustration in context.
Kwa hivyo angeweka mfano huu katika ile tafsiri ya Kiyahudi.
Because he's seeing Jesus as the groom
Maanake anamuona Yesu kama bwana harusi
and he's seeing the church as the bride.
na anaona kanisa kama bi harusi.
And therefore he's saying there's going to be a marriage.
Na hivyo basi anasema kutakuwa na harusi,
And where there is a marriage, there is celebration.
na palipo na ndoa pia panao sherehe.
And therefore he puts this illustration
Kwa hivyo akaleta mfano huu
that in the Jewish tradition,
ni ya kwamba katika desturi ya Kiyahudi
there are four steps that are involved before a marriage is finally conducted.
kuna hatua nne ambazo zinafaa kutukia kabla ya ndoa itendeke.
Four of them.
Hatua nne.
One is called betrothal.
Ya kwanza inaitwa kuchumbia.
That is a formal covenant engagement.
Na hiyo ndio ni agano la kwanza kutendeka.
If you are betrothed, there is a formal covenant engagement.
Ukiwa umechumbiwa, kunayo agano la rasmi ambalo limetendeka.
You remember when Mary was betrothed to Joseph,
Unakumbuka wakati Mary amechumbiwa na Yusufu,
and Joseph realized that Mary was expecting,
na Yusufu alipotambua kwamba Mary ako na mimba,
he wanted to leave her quietly.
alitaka kujiondoa katika upole bila maneno.
And the Bible says he wanted to ask for a divorce quietly.
Na Biblia linasema alitaka aombe kuachana katika amani.
So what happens during the betrothal?
Kwa hivyo kunatendeka nini wakati ule watu wamechumbiana?
A young man that wants to get married
Yule kijana anayetaka kuoa
decides to go and see the parent of the girl.
anaamua kwenda kuona wazazi wa yule binti.
Anaenda anaangalia, anaona ule msichana mrembo ambaye amepata, anaona ni thamani ngapi angependa kutoa.
Oh yes.
Ungesema na Kizungu.
Oh, okay.
Okay?
Okay.
But the young man,
Lakini yule kijana
he goes and he has seen a young lady.
anaenda, amemuona yule binti,
And he looks at the young lady and he sees the cost of that young lady.
alafu anamtazama binti huyu na anaona ile gharama ya huyu binti,
And he goes and says, I am willing to pay this amount.
alafu anasema niko tayari kulipa kiasi hiki.
The story of Jacob, you know.
Na ile story ya Yakobo mnaijua pia.
He went and found someone.
Akaenda akapata mtu, akampata Raheli,
He found Rachel. And then he said, I want to work for you free for 7 years for you to give her to me.
akasema ninataka nifanye kazi kwako bure kwa miaka 7 ili unipatie Raheli.
Hallelujah.
Haleluya.
7 years.
Miaka 7.
And you know the story, he worked for how many years?
Na unajua historia, alifanya kazi miaka mingapi?
7. After 7 years,
Na baada ya miaka 7
usiku, akaletewa the wrong one.
akaletewa yule ambaye si wa sawa.
Then he said, because I want that one, I'm willing to serve for you another 7 years.
Alafu akasema kwa sababu ninamtaka huyo huyo, niko tayari nifanye kazi tena kwa miaka 7 mingine.
Now,
Sasa
these days,
siku hizi
I don't know how many young people are willing to wait.
sijui ni vijana wangapi wako na utayari wa kusubiri.
Praise the Lord. I don't know how many of them are willing to wait.
Sijui ni vijana wangapi wako tayari
14 years before you get the one that you wanted.
kusubiri miaka 14 ili wewe upate yule unayemtaka.
So the second part of this is called preparation period.
Kwa hivyo hatua ya pili ya hii inaitwa kile kipindi cha matayarisho.
The groom prepares a place for the bride.
Yule bwana harusi anatayarisha mahali pa ajili ya bibi harusi.
The third stage is called presentation
Na hatua ya tatu inaitwa ile hatua ya kupeana ama ya kujionyesha
or fetching the bride.
ama kumtwaa yule bi harusi.
So betrothal is happening at her home.
Kwa hivyo kuchumbiwa kumetendeka.
Then you pay and a covenant is entered into.
Kwa hivyo na alafu unalipa na agano linaingia kwa.
The man goes to prepare
Alafu yule mtu anaenda kutayarisha mahali kwa ajili ya biharusi.
a place for her. Jesus Christ has gone to prepare a place.
Yesu Kristo alishaenda kutayarisha mahali.
Jesus Christ has gone to prepare a place.
Yesu Kristo ashaenda kutayarisha mahali.
He says, I am going to prepare a place.
Anasema ninaenda kutayarisha mahali.
And he says, I have already paid the price.
Na anasema tayari nishalipa gharama.
You can imagine how much Jesus Christ has paid for you.
Unaweza fikiria namna gani Yesu Kristo amelipa gharama juu yako.
You are worth the price that Jesus Christ paid.
Wewe ni ile gharama ambayo Yesu Kristo ameilipa.
His death on the cross and the blood that he was shed, that is the price that Jesus Christ was willing to pay.
Alikufa pale msalabani na ile damu iliyomwagika ndo ile gharama ambayo Yesu Kristo alikuwa tayari kuilipa.
He values you so much until he says, I am willing to die for you.
Anakuthamini sana mpaka akasema niko tayari kukufia.
And that is why he died for me.
Na ndio maana alinifia.
And today I can stand and testify
Na leo ninaweza simama na nishuhudie
and say Jesus Christ is Lord over my Savior.
na niseme Yesu Kristo ni Bwana na maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the fourth one, this is now the marriage ceremony
Alafu hatua ya nne ni wakati ule wa karamu ya harusi ama chakula ama mlo wa harusi, ama ile harusi yenyewe
or the feast. or the wedding celebration and the supper that we are talking about.
na ule karamu tunayoiongelea.
Betrothal has already happened.
Kuchumbiwa kushatendeka tayari, kuchumbiwa kushatukia tayari.
Betrothal has already happened. If you are born again and you are in our midst today, you have been betrothed to Jesus Christ.
Ikiwa umeokoka na uko kati yetu leo, tayari wewe ushachumbiwa na Yesu, wewe ni bibi harusi wa Yesu.
You are the bride of Jesus Christ. And there are standards that Jesus Christ has set for us.
Na kuna ile karamu ambayo Yesu Kristo ametulipia,
It is not about your standards, but the standards that Jesus has set.
kuna vile viwango ambavyo Yesu Kristo ameviweka.
It is a time of focus.
Ni wakati wa tuweke mtazamo, tutazame kwa ile shabaha, tutazame ule shabaha
Focusing on the goal. We are focusing on the goal, which is now his second coming.
ambayo sasa hii tunaongelea ni kurudi kwake mara ya pili.
Praise the Lord.
Haleluya!
But he will come in two steps.
Na kwamba inakuja kwa hatua mbili.
He will come during rapture and to take those that are ready with him.
Atakuja wakati wa unyakuzi kuwachukua walio tayari pamoja naye.
After he takes those that are ready,
Akishawachukua walio tayari, wataenda mbinguni, atawapeana kwa baba yake.
they go in heaven. He presents them to the Father. He says, these are my brides.
Atasema hawa ndio biharusi wangu, hawa ndio ambao niliwalipia gharama, hawa ndio ambao niliwafia.
These are the ones who have paid the price. These are the ones that I died for. That is the presentation that is going to happen in heaven.
Na huko ndiko kupeanwa kutakaotendeka mbinguni.
And now the Bible says he will have to come back for the celebration.
Na sasa Biblia inasema atarudi tena kwa karamu.
He's coming back for the celebration.
Anarudi ili tuwe na karamu.
And that is why I'm talking about
Na ndio maana ninaongea kuhusu
that marriage supper of the Lamb.
ile karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Praise the Lord.
Haleluya.
That marriage supper will not happen in heaven.
Hiyo karamu ya harusi haitatendeka mbinguni,
It is going to happen here on earth.
itakuja kutendeka hapa duniani.
Because God is looking for purity.
Maana Mungu anatafuta watu walio safi, anatafuta utakatifu, anatafuta uaminifu.
He's looking for holiness. He's looking for faithfulness. That is what he's looking for in the bride.
Na hivi ndivyo anavyotafuta katika biharusi.
Revelation 19 and verse 9.
Ufunuo 19 mstari wa 9
He says, blessed are those who are invited to the wedding supper.
akasema, ni heri wao walioalikwa karamu ya harusi.
But who are these that are invited that I want to talk about?
Lakini hawa ni kina nani walioalikwa? Ndio nataka niongelelee.
Hallelujah.
Haleluya.
The ones that are invited.
Hawa walioalikwa,
I want to tell you that you can't invite yourself to your wedding.
nataka niwaambie, hauwezi jialika kwa harusi.
Can you invite yourself to your wedding?
Je, unaweza kujialika mwenyewe kwa harusi?
You are the bride, and there is a bridegroom, and you are going to celebrate.
Wewe ni bi harusi na kuna bwana harusi, na tunakuja tuwe na karamu.
You can't invite yourself.
Hauwezi kujialika.
So there are people that must be invited.
Hivyo basi kuna watu ambao wanapaswa kualikwa.
And the Bible says, blessed are those that are invited
Biblia linasema wamebarikiwa hao walioalikwa katika karamu hii ya harusi.
to this marriage supper. I want to believe that those that are invited must be Israelites who may have turned to Jesus Christ in faith.
Nataka niamini kwamba hawa walioalikwa lazima wawe watu ambao wamegeuka kwa Kristo katika imani,
The ones that the Bible says they overcame.
wale ambao Biblia linasema wameshinda, ya kwamba wameshinda.
That they overcame. Hallelujah.
Haleluya.
By the blood of the Lamb.
Kwa damu ya mwanakondoo, wale ambao wameshinda.
The ones that have overcame. It is not about you.
Si kuhusu wewe tu,
It is about those that have overcome during tribulation.
lakini ni kwa wale, ni wale ambao walishinda wakati wa mateso.
Praise the Lord.
Amen.
So the second coming,
Kwa hivyo kurudi kwa pili
it will see slaughter.
ni tutaona kuchinjwa.
Praise the Lord.
Amen.
We will witness slaughter.
Tutashuhudia kuchinjwa
Those who rejected Jesus.
wale ambao walimkana Yesu.
Revelation 19, verse 11 to 16.
Ufunuo 19:11 hadi 15.
He says, I saw heaven standing open,
Kisha nikaziona mbingu zimefunguka,
and there before me was a white horse,
na tazama mbele yangu kulikuwa na farasi mweupe,
whose rider is called Faithful and True.
naye aliyempanda yuaitwa Mwaminifu na wa Kweli.
Faithful and true, that is Jesus Christ.
Mwaminifu na wa kweli, huyo ni Yesu Kristo.
He says, with justice, he judges and wages war.
Anasema naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
His eyes are like blazing fire.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
His head are many crowns. On his head there are many crowns.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi,
He has a name written on him that no one knows but he himself.
naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
He is dressed in a robe dipped in blood.
Amevikwa katika vazi lililochovywa katika damu,
And his name is the Word of God.
na jina lake aitwa Neno la Mungu.
The armies of heaven were following him, riding on white horses and dressed in fine linen,
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri
white and clean.
nyeupe na safi.
Who are those?
Hao ni kina nani?
Dressed in white linen, clean.
Waliovikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Who are those?
Ni kina nani hao?
Accompanying Jesus coming down from heaven.
Wanaoandamana na Yesu wakija kutoka mbinguni.
Who are those?
Ni kina nani hao?
The bride.
Ni biharusi.
Now they are coming back for celebration.
Hivyo basi wanarudi ili kuwe na karamu.
Praise the Lord.
Amen.
They are coming riding on white horses.
Wanakuja wakiwa wamekaa juu ya farasi weupe.
The Bible says Jesus is coming to judge
Biblia inasema Yesu anakuja kuhukumu na kuvipiga vita.
and to wage war. Verse 14.
Mstari wa 14.
The armies of heaven were following him, riding on white horses, dressed in fine linen,
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe, wakivikwa kitani nzuri, kitani nzuri nyeupe safi.
white and clean. Then he says, verse 15, coming out of his mouth,
15 inasema na upanga mkali kutoka kinywani mwake,
coming out of his mouth,
na kutoka kinywani mwake
a sharp sword with which to strike down the nations.
upanga mkali ili awapige mataifa.
Now, Jesus Christ is coming down.
Sasa Yesu anarudi,
He's coming down with a weapon
anakuja akiwa amebeba silaha
to strike the nations.
ili kupiga mataifa, wale ambao hawakuwa watiifu, wale ambao walizimia.
Those that had disobeyed, those that had failed. And they say the sword, just take it back there, the sword, that the sword was in his mouth,
Na inasema ule upanga, na kwamba upanga ulikuwa kinywani mwake, upanga mkali
a sharp sword that is coming out from his mouth to strike down nations.
uliotoka kinywani mwake ili awapige mataifa.
I want to tell you this today, that spiritual wars are never fought by human weapons.
Nataka niwaambie hivi leo ya kwamba vita vya kiroho havipigwi na silaha za kibinadamu.
The nations were waging war against each other.
Mataifa yalikuwa yakipigana moja kwa mwingine,
The Antichrist is waging war on nations.
na mpinga Kristo alikuwa akivipiga vita kinyume na mataifa.
They are fighting with swords.
Wanapigana na mapanga, wakipigana na mikuki, wakipigana na mikuki.
They are fighting with shields. They are fighting with javelins. But Jesus Christ comes with a sword that is coming out of his mouth.
Na Yesu Kristo yuaja na upanga unaotoka kinywani mwake,
And that is the word of God.
na hilo ndilo neno la Mungu.
Hallelujah. Bible says we do not wage war as the world does.
Haleluya. Ndio maana ndio nasema hatuvipigi vita kama dunia.
We are spiritual beings.
Sisi ni watu wa kiroho,
And anything that happens to us in the spirit cannot be fought with the physical weapons.
na chochote kinachotendeka katika roho haviwezi piganwa na silaha za kimwili, haziwezi piganwa na silaha za kimwili.
It cannot be fought with the physical weapons. It requires spiritual weapons.
Inahitaji vita silaha za kiroho, kwa sababu silaha zetu si za dunia, silaha zetu si za kimwili.
Because our weapons are not of this world. Their weapons are not carnal. But the Bible says they are mighty.
Biblia linasema ni kuu na ni silaha za kiungu,
They are divine in nature. They are divine in nature.
ni silaha za kiungu.
Meaning they are heavenly.
Inamaanisha ni za mbinguni, inamaanisha ni za kimungu, ziko na mguso wa kiungu.
They are godly. They have a godly touch. And Christ is only coming with a word.
Na Kristo anakuja na neno.
Praise the Lord. You know, David,
Mnamjua Daudi?
this was a man that received revelation.
Huyu ni mtu aliyepokea ufunuo, Kijana mdogo.
A young man. You read in 1 Samuel 16.
Ukisoma Samueli wa kwanza 16.
Now he's anointed by Samuel.
Sasa ashawekwa mafuta na Samueli.
But he's still a young man looking after the cattle.
Lakini bado ni kijana tu akichunga kondoo.
But now he goes into a battlefield
Lakini sasa anaenda katika uwanja wa vita
and he finds an enemy of he finds the army of Israel
na anaona ile kanisa, taifa la Israeli likiwa katika hali ya kutokuwa na matumaini, wakiwa hawana tumaini.
looking so hopeless, looking so defeated. And you know, he tells Saul,
Na anamwambia Sauli,
I can take up this battle.
ninaweza piga vita hivi.
Saul looks at him and says, but you are just a young boy.
Sauli anamwangalia anamwambia, wewe ni kijana mdogo.
When you have the Spirit of God in you, your size doesn't matter.
Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako,
Your size doesn't matter.
kimo chako hakijalishi, umri wako haujalishi.
Your age doesn't matter. Your position in society doesn't matter. When the Holy Ghost is upon you, when the man received that anointing, I know in the morning you are told that testimony gives revelation.
Wakati roho wa Mungu yuko ndani yako, wakati huo mtu alipokea upako. Unajua asubuhi tuliambiwa ya kwamba ushuhuda unakupatia ufunuo.
I agree very well that it gives revelation.
Nami ninakubaliana nayo kwamba inakupatia ufunuo.
But anointing also gives revelation.
Lakini pia upako unakupatia ufunuo.
When you have an anointing, there is revelation.
Unapopewa upako unapata ufunuo.
That anointing gave David revelation.
Upako huo ulimpatia Daudi ufunuo.
He told this Goliath,
Akamwambia huyu Goliathi,
he knew that this war that I want to wage now, it is about the chosen ones of God.
kwanza alijua kwamba vita hivi ninavyotaka kuvipiga sasa ni kuhusu wateule wa Mungu, wale watu ambao Mungu amewapenda, wale watu ambao Mungu amewaridhia, Mungu amewapatia hemaya hii.
The people who God reveres. The people who God loves. And God has given them this territory. So he faced this man and told him,
Kwa hivyo akakupatana na mtu huyu
you know, you are coming to me, or you are coming against me with a sword, with a shield, and with a javelin.
akamwambia unanijia na upanga na ngao na mkuki, lakini
But I come to you, I come against you
ninakujia kinyume chako
in the name of God Almighty.
katika jina la Mungu aliye mkuu.
He provoked the name of his God.
Akalitambulisha jina la Mungu wake.
He said, I don't need the sword.
Akasema sihitaji upanga.
Saul gave him the sword.
Sauli alimpatia upanga, Sauli akampatia mavazi na wakamvalisha mavazi haya.
Saul gave him the gear. The guy dressed in the gear. And he said, I am uncomfortable with this gear.
Na akasema katika mavazi haya sina uraibu, haya si yangu,
This is not for me, because I know the war that I'm waging.
manake ninajua vita ninavyovipiga.
He said, I come against you in the name of Jesus.
Akasema ninakujia kwa jina la Yesu.
Hallelujah. That is the name that we have been given.
Haleluya. Hilo ndilo jina ambalo tumepewa, lile jina lililo juu ya majina yote, lile jina linaloleta chini mataifa.
The name that's above every name. A name that will bring down nations. Jesus Christ was only coming with a name.
Yesu Kristo alikuwa anakuja na jina tu, ya kwamba katika kinywa chake kuna jina, lilikuwa neno katika kinywa chake, kunena kinyume na mataifa,
That in his mouth was just a name. It was just a word in his mouth to speak against the nations, and the nations would begin to fight against each other, and the war is won.
na mataifa yataanza kupigana moja na mwingine, na ule vita vinashindwa.
I've come to tell you that the war has already been won.
Nataka nikwambie kwamba vita vishashindwa tayari.
In the name of Jesus, the war has already been won.
Katika jina la Yesu vita vishashindwa.
Oh, tell someone the war that has been won has already been won.
Mwambie mtu kwamba vita vimeshindwa.
I don't know why you are struggling.
Sijui kwa nini unang'ang'ana.
This is not the time for us to struggle.
Huu sio wakati wetu wa kung'ang'ana.
It is the time for us to take the spoils.
Ni wakati wetu wa kutwaa mateka,
Because the war has already been won.
sababu vita tayari vishashindwa.
Let me give you a testimony.
Nikupatie ushuhuda.
And the pastor is here, Pastor Rogers. Bwana asifiwe sana.
Mchungaji Rogers hapa.
You know, yesterday we went for prayer for pastors of the Nairobi region.
Jana tulienda katika maombi wachungaji wa Nairobi Region,
And we were praying in the church.
na tulikuwa tunaomba kanisa fulani.
So I was given the opportunity to lead the prayer session.
So nilipewa fursa ya kuongoza kipindi cha maombi.
Then as I was praying, I felt in my spirit that I need to pray for people who are not in that church.
Nilipokuwa nikiomba na nikahisi tuanze kuombea watu ambao hawako katika kanisa lile.
Then I said, by the sound of my voice, that wherever you are and you are sick, I declare in the name of Jesus, be healed.
Na nikasema mahali sauti yangu inapofika, ya kwamba popote ulipo na wewe ni mgonjwa, ninatangaza kwa jina la Yesu, pona.
I said, wherever you are, by the sound of my voice,
Nikasema popote ulipo, unapofikia sauti yangu,
because I knew Jesus is not limited.
sababu nilijua Yesu hazuiliki.
He said, be healed.
Nikasema pona.
About 5 minutes later, a woman came walking in the place.
Na baada ya dakika 5 mwanamke akaja akaingia mahali tulipokuwa tukiomba.
And when she was asked, what is the problem?
Na alipoulizwa shida ni nini,
I've come to tell you that I'm well now. Hiyo maombi yenu nimesikia na nimepona.
akasema nimekuja niwaambie nimepona. Amen. Hallelujah.
She just came to testify.
Alikuja tu kushuhudia.
Sasa tukamwambia, lakini tunataka tukuombee toba. You can receive this, you have received your miracle, but there is a greater miracle than receiving healing.
Umepokea huu muujiza, lakini kuna muujiza mkuu kuliko kupona.
In fact, initially when she entered the place, you could see she was really struggling to walk.
Na alipoingia mahali pale alikuwa aking'ang'ana kutembea.
When she entered the church, she was struggling to walk.
Alipoingia pale kanisani alikuwa aking'ang'ana kutembea,
But she said, no, I'm healed.
lakini akasema hapana, nimepona.
So we prayed again.
Sasa tukaomba tena, tukamwambia hebu fanya zoezi, anza kutembea kwenda na kurudi.
Then we told her, can you exercise? Can you begin to walk, go up and down? And she began to exercise.
Na akaanza kufanya zoezi, na akasema hakika nimepona kwa jina la Yesu.
And she said, indeed, I am healed. By the name of Jesus. In the name of Jesus, that woman was healed.
Katika jina la Yesu yule mwanamke akapona kila ugonjwa na maradhi.
Every sickness and diseases, I pray that be there anybody here today that has come with an form of infirmity, I declare in the name of Jesus, wherever you are, receive your healing in the name of Jesus.
Na ninaomba kama kuna yeyote mgonjwa hapa aliyekuja na maumivu yoyote, ninatangaza kwa jina la Yesu, popote ulipo, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
For God is not limited.
Maana Mungu hazuiliwi.
God is not limited.
Mungu hazuiliwi.
There is no impossible disease.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
There is no impossible situation.
Hakuna hali ngumu ya kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
That all things are possible to him that believe.
Amen.
It happened to that woman
Ikatendekea yule mwanamke.
yesterday.
Ni jana tu.
And Pastor is here.
Mchungaji yuko hapa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Then I remember now, I think our mission of going to Ongata Rongai to pray
Alafu nikakumbuka sasa ile huduma yetu ya kwenda Ongata Rongai kuomba ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mwanamke, huyo nafsi moja.
was because of that woman. Just one soul. We were praying for the church. We were praying for many things.
Tumeombea kanisa, tumeombea mambo mengi, lakini kwa jina la Yesu, mwanamke mmoja mahali katika nyumba yake kwingine akapokea neno na akapokea uponyaji,
But in the name of Jesus, one woman, somewhere in a house somewhere, he received the word and he received healing. And he came and received Christ as Lord and Savior.
na akaja akampokea Yesu awe Kristo na Bwana wake.
That was the ministry.
Hiyo ilikuwa ndio huduma yetu.
Praise the Lord.
Amen.
God is not of multitudes.
Mungu si wa umati,
He's looking at individuals.
anatafuta binafsi,
The individuals that have surrendered.
nafsi ambazo zimejipeana na wanasema ndio niko hapa, fanya nami.
And they are saying, yes, I am here. Deal with me. You need to ask God to deal with you
Tunahitaji kumwambia Mungu afanye nawe na ahusike katika ile hali yako.
and your situation. Hallelujah.
Haleluya.
He needs to deal with your situation.
Anahitaji yeye ahusike na hali yako.
The saints went with Jesus during rapture,
Wale watakatifu walienda na Kristo wakati wa unyakuzi, na sasa wanarudi pamoja naye,
and now they are coming back with him. And now there's going to be celebration.
na sasa kutakuwa na karamu,
And people have been invited to that celebration.
na watu wamealikwa katika karamu hiyo.
Praise the Lord.
Haleluya.
That's why I asked you, which celebration do you want to be part of?
Ndio maana nataka nikuulize, ni karamu gani unataka kuhusika?
Let me give you the other celebration.
Acha nikupatie karamu nyingine,
The great supper of God.
ile karamu kuu ya Mungu.
That's a celebration also.
Hiyo ni sherehe pia moja wao.
Remember, Jesus has come with a what? A sword.
Kumbuka Yesu amekuja na upanga
Na amekata watu. And nations have been slain.
na mataifa yamekatwa, wafalme wamechinjwa, wanaume wamechinjwa, vijana wamechinjwa, na wote wamekufa.
Kings have been slain. Men have been slain. Young people have been slain. And they are all dead. Why?
Kwa nini?
Faith in Christ Jesus.
Kukosa kuwa na imani katika Yesu Kristo,
Or in other words, disobedience over the word of God.
ama kwa maneno mengine kutotii neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God in heaven
Na Mungu mbinguni
looks at what has happened on the earth.
anatazama kile kinachotendeka hapa duniani,
There is a lot of flesh.
na kuko na nyama nyingi,
A lot of flesh and blood.
mwili zilizokufa na damu nyingi.
And God in his wisdom,
Na Mungu katika ile Busara yake, katika ile busara yake
he In his wisdom, he said, I'm sending vultures.
akasema, ninatuma makunguru,
I'm sending birds of the air to go and feed on the flesh of those that were slain.
ninawatuma wale ndege angani waende wakale zile nyama za miili ya waliochinjwa.
I announce to you here today, if you are not born again, and tribulation comes and it passes, and you are still not born again, I tell you, you will be the supper of the birds.
Ninawatangazia hapa leo, ikiwa wewe hujaokoka na nyakati ya mateso yamekuja na ufe kabla hujaokoka, nawaambieni utakuwa chakula cha karamu ya ndege wa angani.
That there are people who will be in the supper.
Na kwamba lakini kuna watu watakaokuwa katika karamu
There are others who will be supper
na kuna wale watakaokuwa chakula chenyewe cha ndege wa angani.
for the birds. Ask somebody, are you going to be on the table for dinner?
Muulize mtu, utakuwa mezani kwa karamu
Or are you going to be on the plate? On the menu?
ama utakuwa katika sahani kwa chakula cha wengine?
Menu.
Kwa menu.
There are people who will be menu.
Kuna watu ambao watakuwa menu.
Tell someone, please don't be menu.
Mwambie jirani, tafadhali usiwe chakula cha ndege wa angani.
Yeah. Tell them, please don't be menu.
Mwambie tafadhali usiwe menu. Amen.
Revelation 16,
Ufunuo 16
verse 12 to 16.
mstari wa 12 hadi 16.
He says, the sixth angel poured out his bowl, and a great river Euphrates,
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto mkubwa wa Frati,
and its water was dried up to prepare a way for the kings from the east.
maji yake yakakauka ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Then I saw,
Nikaona,
the screen has gone blurred, I don't know why. It says, then I saw
alafu inasema, alafu nikaona
three impure spirits
roho tatu chafu
that looked like frogs.
zilizofanana na vyura
They came out of the mouth of the dragon,
zikitoka katika kinywa cha yule joka
out of the mouth of the beast,
na katika kinywa cha yule mnyama
and out of the mouth of the false prophets.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
And verse 14 says, they are demonic spirits
14 asema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara
that perform signs, and they go out to the kings and the whole world
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote
to gather them for a battle
kuwakusanya kwa vita
on the great day of God Almighty.
ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Praise the Lord.
Amen.
Now,
Sasa
the dragon
yule mnyama
in the Bible,
katika Biblia,
the dragon is Satan.
yule mnyama wa kutisha ni shetani, ni shetani,
That is the devil. That is the devil. That is his name.
na hilo ndilo jina lake.
The beast
Lile joka ni mpinga Kristo
is the Antichrist. And the false prophets,
na manabii wa uongo
they are the followers
wao ni wafuasi wa yule mnyama wa kutisha.
of the dragon.
Joka ni beast. Okay.
Joe?
Joka ni beast,
The beast is the Antichrist.
ni joka. Yes. Joka ni mpinga Kristo.
The dragon is Satan.
Mnyama wa kutisha ni shetani.
That's why I wanted this interpretation, so that everybody is able to do what?
Yeah.
To follow.
To understand.
Praise the Lord.
Amen.
So huyo mnyama wa kutisha ni shetani.
Yeah.
In scripture, that's the devil.
Yes.
So when you read Revelation and you see the dragon, that is the devil.
Kwa hivyo unaposoma,
When you see the beast, that is the Antichrist.
unapoona lile joka ni mpinga Kristo,
Now when you see false prophets, they are followers.
na ukiona hao manabii wa uongo ni wafuasi.
Verse 14 says, They are demonic spirits.
Mstari wa 14 nasema hizi ndizo roho za mashetani.
But he says, earlier on, he's saying he saw impure spirits that look like frogs.
Mbeleni alikuwa ameona roho chafu zinazoonekana kama vyura.
Those frogs are coming out of the dragon.
Vyura hivyo vimetoka kinywani mwa joka, vimetoka katika kinywa cha yule mnyama wa kutisha, na pia vinatoka vinywa vya nabii wa uongo.
They are coming out of the beast. They are also coming out of the false prophets. I'm not saying frogs are spirits.
Sisemi vyura ni roho,
They are just saying evil spirits that look like frogs.
inasema ni roho chafu zinazofanana na vyura.
They are demonic spirits
Ni roho za mashetani
that perform signs, and they go out to kings and of the whole world
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
to gather them for a battle
kuwakusanya kwa vita
on the great day of God Almighty.
ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 16.
16,
He says, then they gathered kings together
wakawakusanya wafalme pamoja
in the place that in Hebrew is called Armageddon.
hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni.
Praise the Lord.
Amen.
You know, not every miracle is from God.
Si kila muujiza umetoka kwa Mungu.
These ones were doing miracles.
Hawa pia walikuwa wakifanya miujiza,
And through the miracles, they deceived kings.
na kupitia kwa miujiza hii waliwahadaa wafalme
And they told them, let's go and wage war.
na wakawaambia twendeni tukavipige vita.
And what he was doing is to make sure they begin to fight each other.
Na alichokuwa wakifanya ni kuhakikisha watu hawa wanapigana wenyewe.
That plan was hatched in heaven.
Hiyo damu ilikuwa inasikika mbinguni,
God had a plan to destroy the enemy.
na Mungu ikabidi amue ashuke amwangamize adui.
So he gathers them together,
Kwa hivyo anawakusanya pamoja wafalme pamoja, na kila mmoja wakakusanyika, na kaja na upanga wake na anawachinja wote.
the kings together, and everybody together, and he comes with his sword, and he destroys all of them. God has a plan to destroy your enemy.
Mungu ako na mpango wa kuwaharibu adui zako.
I've come to announce to you that God has a plan to destroy your enemy.
Nimekuja nikutangazie, Mungu ana mpango wa kuharibu wa maadui zako.
You do not need to fight.
Hautahitaji kupigana, hautahitaji kupigana.
Do not need to fight. The Lord shall fight for you.
Bwana atakupigania.
He has already put a plan in place to destroy your enemy, to scatter your enemy.
Tayari ashaweka mpango ili kuwaharibu maadui zako, ili kuwanyamazisha adui zako.
The one who is dealing with your business, God has a plan to destroy him.
Wanapopigana na biashara zako, Mungu ana mpango wa kuangamiza.
I declare in the name of Jesus, may the plan of God to destroy your enemy come to fruition.
Na kutangazia kwa jina la Yesu, mpango wa Mungu wa kuharibu adui zako utimie.
May this season be your season.
Nasema msimu huu uwe msimu wako.
May that plan be in this season.
Mpango huo katika msimu huu.
May that plan of God be in this season.
Nasema mpango huo wa Mungu uwe katika msimu huu.
Wale wanakuendea kwa waganga na wachawi, God has a plan to destroy them.
Ndio. Mungu ako na mpango wa kuharibu
Those that are going to wachawi na waganga against their own children, to say they are not going to get married, to say that they are going to be jobless.
wanaoingia katika nyumba za wachawi na waganga, kinyume na watoto wako, ili kusema hawataolewa leo, wataenda kubarikiwa.
God has a plan to destroy them.
Bwana ana mpango wa kuharibu.
I declare today in the name of Jesus that today God has a plan.
Ninatangaza leo kwa jina la Yesu ya kwamba leo Mungu ako na mpango.
He had a plan in those days to ensure that he destroys the wicked kings.
Alikuwa na mpango siku hizo kuharibu wale wafalme wale waovu, na akaja kati yao na akawachinja,
He brought them together and they were slaughtered. And he asked the vultures to come and feed on their flesh.
na akaita makunguru waje wale nyama zao.
Today the vultures shall feed on their flesh.
Nasema leo makunguru watakula nyama zao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that your enemies shall be destroyed.
Maadui zako wataharibiwa, maana adui zako wataharibiwa.
That your enemies shall be destroyed. And the vultures shall feed on them. In the name of Jesus. When you see them destroyed, don't sympathize with them.
Unapoona wameharibiwa usiwaonee huruma.
Last week,
Wiki iliyopita
a young man came to me when I was in the house at home.
kijana akanijia nilipokuwa katika nyumba,
He told me that every night he's seeing somebody who had died.
akaniambia usiku usiku anaona mtu fulani aliyekufa.
Now that spirit has attacked his family.
Na hiyo roho hiyo imepiga jamii yake, imempiga pia yeye.
He has attacked himself. So I asked him, when you started seeing these images of this dead person, what have you done about it?
Na nikamuuliza, ulipoona kivulivuli cha huyu mtu aliyekufa ulikuwa ukifanya nini?
He said, my sister took me somewhere.
Akaniambia, dada yangu alinipeleka mahali
And I was given some drugs somewhere.
na nikapewa madawa fulani mahali, na nikaja siku huo nikawa sawa, na usiku uliofuatia nikaanza kuwaona tena hao watu.
When I came back, that night we were okay. The following night, I began to see those people. I said, okay.
Nikasema ndio.
So what have you done next?
Nikasema ukafanya nini tena?
I went to see another one.
Akasema nikaenda kuona mtu
He got something again.
akapewa kitu chengine huko pia, na baada ya siku nyingine wakarudi tena.
After another day, they came back. What have you done again?
Nikamuuliza ulifanya nini?
He told me the story until they reached 6 people.
Akaniambia hiyo historia mpaka wakafika hatua 6,
And it is not for free.
na si bure.
Wa kwanza alitoa shilingi 6,000. Mwingine akatoa shilingi 5,000 na mbuzi na kondoo, akaambiwa enda ulete kondoo red. Either black or red. Two. He was given two options. Either red or black. I'm okay. Now when I look at him, he doesn't have much money.
Na ninapomtazama hana pesa nyingi vile, ni mtu tu anayeng'ang'ana kimaisha,
He's just a struggling person. And you are able to afford all these monies.
na angeweza kupata pesa zote hizi.
He says, no, I had to sell this, I had to sell that, I had to sell that to be able to raise this money.
Ilimbidi auze hiki na kile na kile ili aweze kupata fedha za mambo haya.
Then I told him, you need to try Jesus.
Alafu nikamwambia itakubidi umjaribu Yesu.
Akastuka. So when I saw him that amestuka, nikamwambia, yes, I said you need to try Jesus.
Nikamwambia ndiyo, itakubidi umjaribu Yesu.
Kaona akaanza kuangalia chini. Kaambia sawa, enda fikiria saa ile utataka urudi. I'm here because this is where the solution is.
Niko hapa maana suluhisho liko kwa Yesu.
Hakuna solution kwa mganga.
Hakuna suluhisho kwa mganga.
I'm telling you, there is no solution. This was last week.
Hakuna suluhisho. Hii ilikuwa tu wiki iliyopita.
A guy has rotated to 6.
Na huyu mtu ambaye ameenda kwa waganga 6,
Waganga sita. 6. Lakini bado anaona nini? Watu waliokufa. Hawezi kulala. Akianza kulala hivi, huyo jamaa anamkujia. Alianza na msichana wake. Akianza kulala, msichana wake anasema ameona huyo mtu. Imeingia kwa msichana, imeingia kwa mama, watoto wengine, yeye mwenyewe. Na anaendelea kwenda wapi? Kwa mganga. And yet,
na bado
I had the solution.
nilikuwa na suluhisho.
I was a carrier of a solution.
Nilikuwa mbebi wa suluhisho.
Because I have the name that's above every name.
Maana niko na jina lililo juu ya majina yote.
I can cancel and nullify.
Ninaweza likata na ninapindua.
Because the Bible says there's no connection between the dead and the living.
Biblia linasema kuna uhusiano kati walio hai na waliokufa.
It is just to disconnect those spirits.
Ni kukatisha tu maroho hayo.
There is no connection.
Hakuna tena muunganiko.
But the guy shied away from the solution.
Lakini huyu mpendwa akaogopea, akaondokea suluhisho.
Just like, then I realized unaweza kurogwa na ukarogeka. Unajua kurogeka? That you see nothing else apart from kwenda kwa mchawi tu, yani that is your attraction. Like this.
Huo ndio mvuto wako.
I pray that none here may be found in that situation.
Ninaomba kwamba hakuna kati yetu atakayepatikana katika hali hiyo.
I finish by saying this.
Ninamalizia na kusema hivi.
Jesus came to give us peace.
Yesu alikuja kutupatia amani,
And that after he has come
na ya kwamba baada ya kuja kwake
and we have celebrated
na tumefanya karamu
in the marriage supper,
katika ile karamu ya ndoa ya mwana kondoo,
then
alafu
we shall rule this world.
tutamiliki dunia hii.
And he says, for 1,000 years.
Na inasema ni kwa miaka 1000.
What a joy.
Ni furaha namna gani?
What a joy that you will rule for 1,000 years.
Ni furaha kuu gani ya kwamba tutatawala kwa miaka 1000.
It says millennium.
Biblia linasema miaka 1000.
Millennium ni miaka 1000.
Miaka 1000.
But let me tell you, wale ambao walikufa na hawakukuwa ndani ya Kristo hawajafufuliwa bado.
Niwaambieni.
I want you to remember that one.
Hawajafufuliwa bado.
Bado
They are still there waiting judgment. After 1,000 years, they are going to be judged.
wako pale wanasubiri hukumu. Baada ya miaka 1000 watahukumiwa.
Theirs is the lake of fire.
Na yao wao ni lile,
Satan was the first, no, Antichrist was the first,
na yule mpinga Kristo ni wa kwanza kuingia katika lile ziwa la moto pamoja na wale manabii, utatupwa katika ziwa la moto.
together with the prophets. Akatupwa kwa huo moto. The false prophet and Antichrist were thrown in the fire.
Manabii wa uongo na mpinga Kristo wametupwa katika ziwa la moto.
Then Satan is bound for 1,000 years and there is peace.
Halafu shetani anafungwa kwa miaka 1000, halafu kuko na amani.
I finish by telling you to see the kind of peace that God wants you to enjoy.
Ninamalizia kwa kukuomba wewe uone ile aina ya amani ambayo Mungu anataka uone.
Isaiah 11 verse 5 to verse 9.
Isaya 11 mstari wa 5 hadi wa 9.
That is how the world is going to be like.
Na hivi ndivyo ambavyo dunia itakuwa.
It says the righteous will be his belt and faithfulness the sash around his waist.
Inasema na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia.
The wolf will live with the lamb,
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo,
and the leopard will lie down with the goat,
na chui atalala pamoja na mwanambuzi.
and the calf and the lion
Ndama na mwana simba
and the yearling together,
na kinono watakuwa pamoja,
and the little child will lead them.
na mtoto mdogo atawaongoza.
Did you know that is what God intended from the beginning?
Je, unajua kwamba hivi ni makusudi ya Mungu tokea mbeleni?
Yaani mtoto anaambia simba, "Simba, njoo. Leo nataka twende tutembee huko, turudi jioni." Simba anatembea na mbuzi na mtoto.
Mtoto mdogo.
And there is no harm. Bwana asifiwe.
Amen.
You know, in the Garden of Eden, even in the Noah's Ark, did you hear whether the animals were eating each other?
Hapana.
Did they eat one another?
Je, walikulana moja kwa mwingine?
Have you read whether they were eating one another? There was peace in the ark.
Kulikuwa na amani.
There was peace in the garden.
Kulikuwa na amani katika shamba la Edeni.
And there's going to be peace when Christ comes.
Na pia kutakuwa na amani wakati Yesu amekuja.
As we continue to read those verses,
Tunapoendelea kusoma vifungu hivi,
he says, the cow and the bear shall graze.
nasema ng'ombe na dubu watalisha pamoja,
The young ones shall lie down together,
watoto wao watalala pamoja,
and the lion shall eat straw like an ox.
na simba atakula majani kama ng'ombe.
They don't have to eat meat.
Hawatakula nyama tena, hawatakula mmoja kwa mwingine.
They're not going to eat one another. Just giving you a view of how it looks like.
Nakupatia tu tafsira ambavyo itakuwa.
That the nursing child shall play by the cobra's hole.
Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka.
Have you ever thought about that one?
Ushafikiria hayo?
Watu wanaogopa nyoka, ukiona nyoka hapo anasema shetani. Eh? If a snake came through here, those people in a twinkle of an eye, they will all be that side.
Nyoka akiingia pale, wale wapendwa upande ule wataruka upande huu.
Aone tu ni nyoka, hata Asha mwenye huwa anasimama atadaka. But it says when that peace comes,
Lakini nasema wakati amani hiyo itakapokuja,
that child shall play with a cobra,
huyo mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka,
and the weaned child shall put his hand in the viper's den.
na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira.
And they shall not be hurt nor destroy in all my holy mountain.
Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu,
For the earth shall be full of knowledge of the Lord,
maana dunia itajawa na kumjua Bwana
and the waters cover, as the waters cover the sea.
kama vile maji yaliyoifunika bahari.
Let's just arise.
Tusimame kwa miguu yetu.